4 hivi, na nimekuwa hapa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, kwa sababu mnajua sisi kweli tunamwamini Mungu na tuko na matumaini makubwa sana ya kwenda mbinguni. Kwanza mimi niko na matumaini makubwa sana ya kwenda mbinguni. Mimi naona kuna watu wako na matumaini nusu nusu, mimi siko kwa hiyo group, si ndio? Lakini mnajua hawa maaskofu ndio wanatusaidia kutupanga vile tutaenda mbinguni. Hawa maaskofu ndio wanatuelekeza, na Mungu amewapatia majukumu hayo, na ni majukumu ya maana ya kupanga maisha yetu ya milele. Lakini kabla tujaenda maisha ya milele, tuko na maisha mafupi ya hapa duniani. Na hiyo pia Mungu amenipatia nafasi. Wakati maaskofu wanapanga maisha ya milele, mimi napanga yale mafupi ya dunia hapa kidogo kidogo. Na hawa ndugu zangu wengine hawa tunapanga barabara. Meanwhile tukingojea kwenda mbinguni, tujenge barabara ndio tutembee vizuri, tuweke maji, stima, tusomeshe watoto, madaktari, nini, tufanye hiyo kazi. Si namna hiyo? Na sisi wote ni wafanyikazi wa wananchi hawa, na inatubidi kutoka MCA, wabunge wetu, magavana, mawaziri, mimi na wale wengine wote tuungane, tushirikiane, ndio kazi ile ambayo tuko nayo tumepatiwa na majukumu na hawa wananchi tuweze kutekeleza. Sababu hiyo ndio mimi nimesema, nimekuwa hapa juzi, tumekubaliana vile viongozi wenu wamesema, tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. Kuna barabara mpya tulikubaliana na hawa viongozi, hizo barabara nimekuja kuzianzisha. Ile ya Gisambai kwenda Shamakhokho ilikwama hapo, sasa nimetoa pesa tutoe Shamakhokho iende Kaimosi, iende Muhudu, iende mpaka ipande ng'ambo ile ya Kakamega mahali inaitwa Museno. Ni mnanielewa? Na zile barabara zingine zote, ile ambayo ilituletea kisirani huko inaitwa Kombewa, ile ya Maseno, Kombewa, Kalandini, hiyo pia nimesema ikamilike kabla ya Januari mwaka ujao, mimi nikuje nifungue. Na barabara zingine zote ambazo ziko hapo katikati. Huyu Mheshimiwa Gibose ameniuliza kwamba bado watu wengi wako giza hapa Hamisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kama serikali ya Kenya. Pesa Kimose sasa anajua mahali iko. Tumesema shilingi bilioni 1 tuweke hii kaunti yenu ya Vihiga, tuunganishe manyumba ya wananchi 15,000 mpya hapa Vihiga, na waziri wangu atakuwa hapa kuhakikisha hiyo kazi inatimika by June next year. Hiyo manyumba 15,000 ziwe zimeunganishwa na stima, na kama kuna zingine zitabakia tutaendelea na kuzishughulikia until we make sure that every home is connected to electricity. Mnanielewa jameni? Na mipango yale mengine mengi tumekwisha kubaliana. Tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta. Tunajenga stadium nyingine hapa Kakamega inaitwa Bukhungu. Na nyinyi mmetuuliza ya kwamba tusisahau Vihiga, tujenge stadium kubwa hapa Kidundu. Na nimekubali ya kwamba tutajenga stadium hapo. Nimeketi chini na hao waheshimiwa na tumekubaliana mahali tutatoa ardhi. Niliwaambia ile ardhi ilikuwa hapo Kidundu ilikuwa kidogo, lakini sasa wametafuta ardhi ekari 20 na mimi nitatoa pesa milioni 900 tuweze kujenga stadium kubwa hapa Vihiga. Mnanielewa? Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha Januari, na kabla ya mwisho wa mwaka ujao itakuwa imekamilika. Vile tulijenga ile stadium iko Kitui ndani ya miezi 5-6, hata hii yenu tutajenga ndani ya miezi 5-6 ukamilishe, so that we can move the whole country forward. Mnanielewa ndugu zangu? Vile vile program yetu ya housing nimesema kama kuna county ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni kaunti ya Vihiga, kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana. Kupata mtu iko na eka 20 hapa ni kazi ngumu. Kila mtu eka 2, eka 3, eka 5, eka 3, namna hiyo. Ama namna gani? Tukiendelea kukatakata mashamba hivyo, mwisho tutakosa mahali ya kuzalisha chakula. Na tukikosa mahali ya kuzalisha chakula, tutapatana na njaa. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Vihiga, tumeweka mpango ya serikali hapa Vihiga, tunataka tuwajengee nyumba 10,000, na nimekubaliana na hawa ndugu zetu waheshimiwa, tunataka kujenga ya kwanza hapa Hamisi 1,000. Tayari tutatangaza kandarasi. Kuna ile tumemaliza hapo Majengo, tunaanza ingine 1,000. Tunataka kuweka Luanda pale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Mbale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Chavakali nyumba 1,000. Ili vijana wenu, badala ya wewe mzee kukatia kijana yako uko na eka 2, badala ya kukata eka 1 ati unapatia kijana, waacha kijana aende aishi nyumba huko town, sisi tuendelee kulima hapo, tuzalishe chakula, tusipotee na njaa hapa Vihiga. Ama mnataka kulala njaa? Tunaelewana? So we need to think about the future of the country. Tukiendelea kukatakata mashamba Kenya hii, mwisho watu wanaongezeka, wananchi wanaongezeka, mahali ya kulima chakula inakuwa ndogo, na mwisho tutakwama. Kwa hivyo that's why we are planning.